Kutamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Basi Mungu ametupa neema yake tena siku ya leo. Ni siku njema, ni wakati mwema. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza, tunajua ya kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa hivyo inatupasa tuendelee kumshukuru Mungu, inatupasa tuendelee kumtukuza. Macho yetu na mioyo yetu yamwelekee yeye pekee ambaye ndiye mwanzilishi na ndiye atakayekamilisha imani zetu tulizonazo. Haleluya. Basi wapendwa, naomba muda huu twende tukamshukuru Mungu ili moja kwa moja tuweze tukaingie katika programu yetu ya leo ama katika ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya leo, kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha yako mpendwa. Amina. Twende tukamshukuru Mungu na tutakavyoingia katika maombi, na wewe pia mpendwa, ingia kuomba, usinyamaze kimya, usiache nikaomba peke yangu, lakini na wewe pia omba, mshukuru Mungu, usinyamaze kimya, jimimine mbele za Mungu na Mungu atatusaidia sote. Nenda kaombe, nenda kaombe rehema, nenda kamshukuru Mungu, nenda kajiweke tayari kwa ajili ya kumsikiliza yeye na lile ambalo anataka tulifanye siku ya leo. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu mtakatifu usiyeshindwa, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asante. Bwana, umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu hata sasa. Bwana, umekuwa ni msaada unaoonekana tele katika maisha yetu, katika mapito yetu, katika furaha zetu, katika kuinuliwa kwetu na katika kushuka kwetu. Bwana, kote wewe umekuwa pamoja na sisi. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu, maana wewe ni Mungu ambaye haufananishwi wala haulinganishwi. Basi majira haya tunajihudhurisha tena mbele zako katika muda kama huu. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha kwa kila namna ambapo tumekukosea Bwana. Tunakusii Bwana ukapate kwenda kujidhihirisha sasa nguvu zako na uweza wako mahali hapa e Bwana. Tunakwenda kinyume na nguvu zote za vizuizi na kila aina ya roho zinazoinuka kwa ajili ya kutaka kuzuia maombi, kwa ajili ya kutaka kuzuia neno, kwa ajili ya kutaka kuzuia fahamu zetu zishindwe kusikia kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunaomba nguvu zako na uweza wako Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu katika anga, ninaachilia damu ya Yesu katika maanga, katika jina la Yesu. Uharibifu wa namna yoyote ule ambao adui anaukusudia Bwana, tunauharibu na kuupindua katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila uovu na kila uharibifu katika jina la Yesu. Tunaharibu na kusambaratisha sasa kazi zote za giza. Tunawapanga malaika wale wanaohusika na maombi, wanaohusika na kazi ambayo tunaenda kuifanya siku ya leo, wanaohusika Bwana katika vita pamoja na kila aina Bwana ya vita ambazo zinainuka, tunawapanga malaika sasa wakapate kwenda kuipigana vita katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na uharibifu wa kila namna. Tunaiachilia damu ya Yesu, maana imeandikwa ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nasi tunashinda nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunashinda kila uovu na kila uharibifu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema. Tunaangusha chini kila kinachojiinua kinyume na elimu yako Yesu katika fikra zetu katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu katika fahamu zetu na katika maanga yetu, ili tukapate kwenda kuelewa kutoka kwako e Bwana, tukapate kwenda kusikia, na ili neno Bwana likalete mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Isiwe tu kwamba Bwana tunalisikiliza tu neno kama vile tunasikiliza hadithi, bali Mungu tunakuomba tukasikie neno linalotoka kwako Bwana, ambalo limejaa nguvu na uweza katika jina la Yesu. Basi Bwana tunakushukuru kwa sababu ni wewe pekee ndio unayetutetea na ni wewe pekee ndio unayetusaidia. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili yako, kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu ni kwa neema yake Mungu ametupa tena nguvu na uweza wa kuweza kuwepo hapa tulipo muda huu. Na siku ya leo ningependa twende Muombe Mungu atupe nguvu ya kushinda majaribu. Haleluya. Tumekuwa tukimuomba Mungu, tumekuwa tukimlilia Mungu kwa mambo tofauti tofauti, lakini leo ninaomba twende tukamuombe Mungu akapate kwenda kutupa nguvu ya kushinda majaribu. Haleluya. Katika maisha ya mwanadamu hauwezi ukaepuka majaribu, hasa maisha ya leo ambapo pamekuwa na mambo mengi, utandawazi mkubwa sana, ambapo mitandao ya kijamii imechukua sehemu kubwa ya muda na mawazo ya watu wa rika zote, kuanzia watoto wadogo mpaka wazee pia. Amina. Majaribu sio jambo geni, na ukisoma Biblia unaona watu wote walioleta mabadiliko makubwa walipita kwenye vipindi vya majaribu magumu kabla ya kupokea ukuu ama kabla ya kupokea lile kusudi la Mungu katika maisha yao, ama lile ambalo Mungu alitaka wafikie katika maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tujifunze na tunataka tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze tukapata nguvu ya kuweza kuyashinda hayo majaribu, kwa sababu hata kama umeokoka hauwezi ukaepukana na majaribu. Kuokoka sio kwamba ni kinga ya kukutana na majaribu, hapana. Unapokuwa ndani ya wokovu, ina maana Yesu anakuwa pamoja na wewe katika majaribu hayo na anakupa nguvu ya kushinda. Amina. Lakini sasa tunataka tujue na tunataka tumuombe Mungu ili akapate kwenda kutupa hiyo nguvu ya kuweza kushinda hayo majaribu ambayo tunapita nayo. Haleluya. Na tuweze tukaelewa ni kwa namna gani ambapo tunaweza tukavuka na tunaweza tukafika katika kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, tukianza mstari wake wa pili, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Kumbe basi tunajifunza ya kuwa kujaribiwa kwa imani zetu inaleta saburi. Haleluya. Na tukisoma kile kitabu cha Yohana, Mtakatifu, wapendwa, tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu kwenye Biblia zetu, sura ya 16 tuanze mstari wa 27 ili tuweze tukapata maana vizuri ya ili ambalo tunataka tujifunze ili tuweze tukaomba sasa. Neno la Mungu linasema, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Mstari wa 33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Wapendwa, mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo anatuasa kuwa mradi tupo hapa ulimwenguni, dhiki ipo, lakini yeye ameshinda, na hivyo hata sisi tutashinda, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu. Jukumu letu kubwa ni kuwa na imani na kuhakikisha ya kuwa ukuu na uweza wa Yesu Kristo unajaa ndani yetu na unakuwa ndiyo focus yetu kubwa kuliko yale majaribu tunayopita nayo. Hakikisha imani yako haifi wala haitindiki, maana ndani ya kumwamini Mungu pana nguvu kubwa ya kukuwezesha kuvuka na kushinda. Unapokuwa na imani kwa Mungu utaweza hata Kujipa moyo, maana kuna majaribu mengine au kuna nyakati nyingine unaweza ukatamani mtu akutie moyo na usimpate, na hapa inabidi ujipe moyo na kujifariji mwenyewe. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, na hauwezi ukaongelea habari ya nguvu fulani ya Mungu bila kumtaja Roho Mtakatifu, basi tunamuomba Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi na atujaze na nguvu zake ili tuweze tukashinda yote ambayo tunapita nayo. Amina. Tukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 2, haleluya, tumalizie hapa ili tuingie katika maombi. Waebrania sura ya 2 mstari wake wa 17 na wa 18, neno la Mungu linasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa hiyo msaada wetu unatoka kwake yeye Mungu, kwa sababu yeye Mungu tayari kupitia Yesu Kristo amepita katika mateso ili leo apate kwenda kutusaidia sisi tunaojaribiwa. Amina. Ndio maana neno akaja kuuvaa mwili, akaishi kama mwanadamu wa kawaida. Amina. Japokuwa alikuwa ni Mungu. Amen. Yesu Kristo ndio msaada wetu, na ndio maana hata Daudi anasema kwenye Zaburi 121 anasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, mwamini Mungu, muite Mungu naye atakusaidia katika hayo ambayo unapita nayo. Ukiendelea mbele katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 19, Waebrania 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe tunajifunza hapa kizuizi, kati ya kizuizi kikubwa ambacho kinaweza kikakuzuia wewe mwanadamu kufika katika lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia kwenye maisha yako ni ile hali ya kutokuamini. Na kule kutokuamini kunaweza kukakufanya, yani kila utakachokisikia kwa sababu tu ya kutokuamini, injili ya namna yote utakayoisikia kwa sababu tu ya kutokuamini, unakuta ya kwamba haipenyi, haiingii tena, kwa sababu kule kutokuamini ni kama vile umefunga mlango. Unasema kwamba Bwana, japokuwa unasema kwamba yote yawezekana, mimi hata siamini tena. Amina. Ndio maana leo tunataka tumuombe Mungu akapate kwenda kutusaidia, akapate kwenda kutujaza kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu, imani ikapate kwenda kukua pale ambapo imani zetu zimefunga kabisa kwa sababu ya mazingira fulani fulani, basi Mungu akapate kwenda kuinua imani zetu, na baada ya kuinua imani zetu, Mungu akatuonyeshe njia tuweze tukajua majaribu yetu tunayopita nayo ama jaribu ambalo tunapita nalo ni kwa namna gani tunaweza tukatoka, ama ni kwa namna gani tunaweza tukafanikiwa kufika katika zile hatma ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yetu. Amina. Usipomwamini Mungu, usipomwamini Yesu, hautaweza kufika kwenye kusudi ambalo Mungu ameliandaa katika maisha yetu, kwa sababu yeye Mungu ndiye nguvu zetu na yeye ndiye mwenye nguvu ya kuweza kushinda. Amina. Na ndio maana tunataka tumlingane yeye leo. Leo na nataka tukae mbele za Mungu tukamuombe, tumuombe Mungu akapate kwenda kutujalia ili tukapokee nguvu ya kuweza kutusaidia kushinda, na tukapokee ufahamu ili Mungu akapate kwenda kufungua fahamu zetu ili tuweze tukajua ni kwa namna gani tunaweza kuvuka hapo, kwa sababu ni lazima tuwe na maarifa ndani ya Kristo Yesu, tuwe na maombi pia katika jina la Yesu, ili tuweze tukavuka na tuweze tukafika katika lile kusudi ambalo Mungu ameliandaa katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vyema tukazidi kumwamini Mungu, ni vyema tukazidi kumwomba Mungu atupe neema yake ili imani zetu ziweze zikakua viwango na hata viwango. Amina. Mpendwa, jipe muda, mpe Mungu muda wa kukutengeneza na muombe Mungu akupe ujasiri na wewe mwenyewe kuwa jasiri katika imani. Hakika utamuona Mungu katika viwango ambavyo ni vikubwa, na Mungu hatakuacha wala hatakupungukia kwa namna yoyote. Basi wapendwa, kwa wewe ambaye unaona kwamba Unaona kama hauoni njia yoyote ile tena, eh? Unaona kama umeishiwa, yani hauoni tena njia, hausikii chochote, kila kinachohubiriwa kwako unaona kama vile labda ni maneno tu yanapita. Yani moyo wako umekata tamaa, moyo wako hauamini tena. Ninakuomba hapo ulipo, twende mbele za Mungu. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukainua mikono yako juu, unaweza ukakaa katika hali ya utulivu na unyenyekevu, ukaweka moyo wako kumwelekea Mungu. Tukamwombe Mungu aturehemu kwa kutokuamini kwetu, lakini pia atupe nguvu zake ili imani yetu ikapate kwenda kukua na tuweze tukatoka hapa tulipo na tuweze tukafika katika lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu. Amina. Basi twende tukamuombe Mungu, maana hatuna namna nyingine wala hatuna njia nyingine. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo jibu, Yesu ndiyo lango, Yesu ndiyo uzima, Yesu ndiyo kila kitu kwetu. Kwa hiyo twende tukamlingane Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Ni ahadi ambayo tumepewa, basi akapate kwenda kuziachilia nguvu zake kwetu na sote tukapate kwenda kushinda katika jina la Yesu. Twende tukaombe wapendwa, katika jina la Yesu. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Roho Mtakatifu akikupa hiyo neema, nena kwa lugha. Omba, jihudhurishe mbele za Mungu, na hata kama maombi haya yakikata, basi kama una neema na kama uko katika nafasi nzuri ya kuendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumuita Mungu, endelea kumuomba, endelea kumuita Mungu. Na Mungu ni mwaminifu. Hakuna hata mmoja ambaye ameliita jina lake, ambaye amemuita Mungu kwa uaminifu ndani ya maisha yake alafu akamuacha. Hakuna hata mmoja ambaye amemtegemea Mungu alafu akabaki akaaibika. Nikutie moyo ya kwamba hautaaibika. Hilo jaribu ambalo unapita nalo, ambalo limekufanya ukate tamaa, limekufanya usione tena furaha ya wokovu wako, ni dogo mbele za Mungu, na Mungu anayaweza yote. Amina. Na wewe sio wa kwanza kupita katika mazingira kama hayo, wamepita na wapo walioshinda. Amina. Kwa hiyo hata wewe pia utashinda. Kumbuka Yesu Kristo kielelezo chetu, amepita katika majaribu lakini ameshinda. Anatuambia ya kwamba pamoja na hiyo dhiki tutashinda. Tujipe moyo. Kwa hiyo na mimi nakupa moyo, hata kama hakuna aliyekupa moyo, mimi leo ninakuja kukupa moyo katika jina la Yesu kwamba jipe moyo, utashinda. Inuka, utashinda. Amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Amina. Yaona kiu. Amina. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mungu wangu na Baba yangu, tunakuja mbele zako majira haya Bwana. Tunanyenyekea kwako tukizidi kukuomba Bwana ukaturehemu, tukizidi kukuomba Bwana ukatusafishe, tukizidi kukuomba Bwana ukatuoshe, tukizidi kukuomba Bwana ukatutakase kwa damu yako. Tusamehe kwa kutokuamini kwetu Mungu. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase. Tunakuomba Bwana ukaachilie ile damu yako yenye nguvu, damu yako ya thamani ikatuoshe Bwana, ukatuondolee kila mashtaka na kila uovu Bwana. Tusamehe kwa kutokuamini kwetu. Leo tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba ukaachilie nguvu zako. Tunaomba nguvu za kuweza kushinda majaribu. Tunakuomba Roho Mtakatifu, tupe hekima na maarifa na utupe nguvu zako ili tuweze tukashinda yote tunayopita nayo Bwana, ili tuweze tukafika katika hatima ambazo Mungu umeziandaa katika maisha yetu, ili tuweze tukafika katika lile kusudi ambalo Mungu umeliandaa katika maisha yetu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninawaleta watu wako mbele zako Bwana, ninawaleta wapendwa wao mbele zako Mungu. Ninakuomba ukaachilie nguvu zako ndani yako e Bwana, ukaachilie nguvu zako ndani yao wote Bwana, katika jina la Yesu. Naomba nguvu za kuweza kushinda majaribu, ninaomba nguvu za kuweza kushinda e Bwana, ninaomba nguvu za ushindi e Bwana kwa ajili ya watu wako, ninaomba nguvu za ushindi e Bwana kwa ajili ya watu wako, ninaomba nguvu za ushindi Bwana kwa ajili ya watu wako Bwana. Umetupa ahadi ya kushinda Bwana, umetuambia tujipe moyo ya kwamba tutashinda Mungu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda Kutupa kushinda. Hatutaweza kushinda bila nguvu zako Mungu. Ninakuomba ukaziachilie nguvu zako e Bwana. Ninakuomba ukaziachilie nguvu zako katika jina la Yesu. Umesema tuombe lolote kwa jina lako nawe utatupa. Leo tunakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninaomba nguvu zako e Bwana. Ninaomba nguvu zako kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninakuomba nguvu zako ndani ya kanisa Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu za kuweza kushinda majaribu. Ninaomba nguvu za kuweza kushinda majaribu. Ninaomba hekima ya kuweza kushinda majaribu Bwana. Hatuwezi peke yetu, tunakuomba Bwana ukaachilie Roho yako Mtakatifu, ukaachilie Roho yako Mtakatifu akatufundishe, ukaachilie Roho yako Mtakatifu akatusaidie, ukaachilie Roho yako Mtakatifu akapate kwenda kutusaidia katika yote Bwana, katika jina la Yesu. E Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kututetea. E Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kutusaidia, maana hatuwezi peke yetu Mungu, hatuwezi bila wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kutusaidia. Achilia nguvu zako juu ya kila mmoja wetu e Bwana, achilia nguvu zako juu ya kila mmoja wetu e Bwana, tukapata kwenda kupiga hatua Mungu, maana tumeadhimia katika mwaka huu ya kwamba Mungu tunaanza na wewe, tukapata kwenda kuona matokeo katika maisha yetu Bwana. Usituache tukaishi tu hivi, bali Mungu ukapate kwenda kutugusa katika jina la Yesu, ukatupe pia neema Bwana ya kuweza kustahimili, uvumilivu Bwana, ili tuweze tukafikia katika zile mede ambazo umetuandalia katika jina la Yesu. Gusa kila mmoja mmoja sasa katika jina la Yesu. Mguse mama huyu, mguse dada huyu, mguse kaka huyu, mguse baba huyu Bwana, usiwaache Mungu katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako, ninakulilia Mungu kwa ajili yao. Ninakuja mbele zako, ninakulilia Mungu kwa ajili yao Bwana. Wewe unajua mapito wanayopita nayo. Mimi ninachokuomba Mungu, wape nguvu za kushinda katika jina la Yesu. Wape nguvu za kushinda, maana Bwana wakishinda mahali hapo Mungu watavikwa taji Bwana. Ninakuomba wape nguvu za kushinda. Ninakuomba Bwana ukaseme nao. Ninakuomba Bwana ukawafungulie njia. Ninakuomba Bwana ukaachilie Roho yako Mtakatifu juu yao katika jina la Yesu. E Mungu, ninakusihi ukapate kwenda kusimama mwenyewe. E Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kututetea mwenyewe. E Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kutusaidia mwenyewe. Hatuwezi Bwana peke yetu, ni kwako tu Bwana tunayaweza yote katika jina la Yesu. Basi Mungu, ninayaomba yote katika jina la Yesu, na ninakuomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja Mungu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa ajili ya maombi haya. Ninakuomba usiishie hapa, endelea kuomba, endelea kutafuta muda wa utulivu, uendelee kuomba, endelea kutafuta muda wa utulivu, uendelee kumwomba Mungu. Mungu ni mwaminifu na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Basi ninatamka ulinzi juu yako, ninatamka baraka za Mungu na ninakutamkia ya kwamba anga lako likawe wazi ili Mungu akakujaze nguvu zake, nguvu za Roho yake Mtakatifu katika jina la Yesu. Basi Mungu mwenyewe akapate kwenda kukusaidia na kukutetea katika yote. Neema ya Bwana ikawe pamoja nawe na usipungukiwe hata kwa namna moja, katika jina la Yesu nimeomba, amen.